Moto wa amsho pamoja na Bwana. Amen. Mungu awabariki sana, naomba tuketi. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza, naomba atakayeweza kusomea mpaka ule mstari wa 15.
Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka, akaenda aihifadhi roho yake, akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Mstari wa 4. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Mstari wa 8, akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika kunako pango, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe.
Naomba uishie hapa.
Amen.
Moja inasema umuhimu wa kutunza hali yako ya kiroho. Umuhimu wa kutunza hali yako ya kiroho. Lakini namba 2, kushinda jaribu moja sio mwisho wa safari. Kushinda jaribu moja sio mwisho wa safari. Kushinda jaribu moja sio mwisho wa safari. Namba 3, jitahidi kuushinda upweke. Jitahidi kuushinda upweke. Wale ambao wanaendelea kuandika, umuhimu wa kutunza hali yako ya kiroho, namba 1. Namba 2, kushinda jaribu moja sio mwisho wa safari. Namba 3, jitahidi kushinda upweke. Tayari nimeshaombewa na Yesu yuko mahali hapa. Jamani, amina.
Amen.
Na nguvu za Mungu ziko mahali hapa.
Amen.
Na Mungu yuko na wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama unaandika kichwa cha somo, unaweza ukaandika usiishie njiani, safari yako inaendelea. Usiishie njiani, safari yako inaendelea. Tumesoma katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza na kuendelea mpaka 15, ila kwa hapa tuishie mstari wa 10. Tumesoma tukakutana na habari za nabii mmoja ambaye ni nabii kwa wakati huu pengine tungeweza kusema ni miongoni mwa manabii ambao walikuwa ni wakubwa, nabii mkuu. Kwenye utofautishaji wa kimanabii, kuna manabii wanasema kwenye Biblia, kwenye theology wanasema kuna manabii wadogo na kuna manabii wakubwa. Sasa Eliya ni miongoni mwa manabii ambao wako kwenye eneo la manabii wakubwa. Kwa wakati huu pengine tungelikuwa tunasema ni nabii mkuu. Ukisoma ule mstari wa 19, kuna kisa ambacho unaona kinaendelea, lakini kinadai kama nyuma kulikuwa kuna tukio.
Na ni kweli kulikuwa kuna tukio moja ambao Eliya alikuwa amelifanya, lilikuwa ni kubwa na la kutisha, lisingeweza kufanywa na mwanadamu wa kawaida. Aliweza kuomba akasimamisha mvua isiweze kunyesha miaka 3.5. Na baadaye baada ya hapo tunaona anaomba kwa nguvu, kwa imani, mvua inanyesha. Siku moja mvua inanyesha, na baada ya kuwa imenyesha, kwa sababu ilikuwa ni kama kuna ushindani, wale walikuwa wanashindana naye manabii wa Baali ambao walikuwa karibia 300 na ngapi, 400 na ngapi na 50, akawaua siku moja, kwa sababu yeye alionekana ni mshindi.
450.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ule mstari wa 19, Mfalme Ahabu anapeleka taarifa kwa mke wake Yezebeli, ambaye yeye ndiye aliyekuwa anamiliki hiyo miungu. Akamwambia, hiyo miungu yako leo hii imekufa yote, na aliyesababisha kuiua ni nabii Eliya. Na Yezebeli anatuma ujumbe, nendeni mumwambie Eliya hicho alichokifanya, mimi na yeye, ama zake ama zangu, tutaonana. Sasa Eliya jukumu analolichukua lilikuwa ni jukumu la kutoroka, akakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapa tumesoma pointi moja au umeandika pointi moja, umuhimu wa kutunza hali yako ya kiroho. Wana wa Mungu, sisi tumeokoka, tunasafiri tunaenda mbinguni, na Mungu yuko ndani yetu na nguvu za Mungu ziko ndani yetu. Tuna historia kubwa katika maisha yetu ya vitu vingi ambavyo tumevifanya na Mungu amethibitisha kwamba tunazo nguvu. Hali yetu ya kiroho imekuwa ya juu sana, viwango visivyo vya kawaida. Pengine tumehamisha vitu ambavyo vilikuwa haviwezi kuhamishika kwa hali ya kawaida, ila kwa sababu kiroho chetu kilikuwa juu, tuliweza kuvihamisha na vikatutii. Magonjwa yalipona, mapepo yalitoroka, waliokuwa wamefungwa walifunguliwa. Hata tulipokutana na majaribu mazito tulivuka na tulisonga mbele, kama ilivyokuwa kwa huyu nabii mkuu Eliya, namna ambavyo aliweza kusimama kwa miaka 3.5 akazuia mvua isiweze kunyesha juu ya nchi. Si jambo dogo. Leo hii tunazungumza, tunaomba siku moja mvua isinyeshe tu, tufanye mambo yetu, kama ni mkutano, kama ni huduma, tunasimama, Mungu anatusikiliza. Lakini sio miaka 3.5. Jioni tu inanyesha baada ya kuwa tumemaliza mambo yetu. Sidhani kama kuna mtu amewahi kufunga miaka 3.5 hapa. Ili jambo usione kama ni jambo dogo sana juu ya nchi. Kwa hiyo Eliya akawa amefanya mambo makubwa. Imani iliyomfanya anasimamisha mvua miaka 3.5 haikuwa imani ya kitoto, haikuwa imani ndogo, ilikuwa ni imani ya viwango vya juu sana, na mpaka anasimama kuwaangamiza manabii wale ambao walikuwa ni manabii wa uongo wa Yezebeli, akawaangamiza 450. Sio jambo dogo. Yawezekana hata wewe kuna vitu vingi umeviangamiza katika ulimwengu wa roho, umewahi kuvipiga na kuvisambaratisha, sio vidogo, vikubwa sana. Lakini nataka niseme kwa habari ya umuhimu wa kutunza hali yako ya kiroho. Ukiendelea kusoma huo mstari wa 19 unagundua Eliya baada ya kuwa amemaliza ile jambo au amekutana ile tukio, Eliya imani yake sijui ilienda wapi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Huyo Eliya aliyekuwa na uwezo wa kusimamisha mvua isinyeshe miaka 3.5, akawaua hawa manabii wa Baali 450. Sio hao tu, kuna vitu vikubwa alivifanya huko nyuma. Mstari wa 19 tunaona anafanya maamuzi ya kukimbia, anatoroka, anamkimbia mwanamke. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa Maana yake ni nini? Hali ya kiroho aliyokuwa nayo Eliya ya kwanza ni kama kuna mahali alishindwa kuimaintain, ikapotea. Tusije tukakalili, tujitahidi kutunza hali ya kiroho chetu. Hali ya kiroho chetu inaweza ikawa inapotezwa na vitu mbalimbali. Hofu inaweza ikapoteza hali yako ya kiroho. Mashaka yanaweza yakapoteza hali yako ya kiroho. Dhambi inaweza ikapoteza hali yako ya kiroho, ikashuka. Mawazo mabaya, misukosuko unayoipitia ya majaribu na vitu mbalimbali vinaweza vikaipoteza au vikaitikisa hali yako ya kiroho, usiweze kukaa katika level. Hapa tunachokisemea au ninachokizungumzia ni viwango ambavyo kiroho chako hicho ulicho nacho kikae hapo kilipo au kiendelee kupanda juu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kiendelee kupanda juu, kisikae katika hali ya kushuka. Kisikae katika hali ya kushuka. Leo hii ninapozungumza unaweza ukajiuliza maswali. Ni vitu vingapi ambavyo umewahi kuvishinda na kuvivuka? Leo hii ni vitu vingapi unavikimbia? Leo hii umekuwa miongoni mwa watu wanaokimbia vitu vidogo vidogo sana. Unaogopa leo hii vitu vya hovyo mno, lakini uliwahi kuhamisha vitu vikubwa sana. Leo hii Wapentekoste, watu tuliookoka, tulipookoka kiroho kilikuwa juu sana. Tulikuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa. Leo hii hata maombi unashindwa kuomba. Akipatikana mgonjwa unaenda mpaka ulete timu za watu. Zamani ulikuwa we mwenyewe ukisimama mambo yanakaa vizuri sana. Jiulize, ni wapi ambapo hali yako ya kiroho inapanda au inashuka? Kiroho chako umekitunza kwa kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusije tukakimbia kama hivi. Na hapa nikwambie ukweli, kama ilimtokea mtu mkubwa namna hii, kwako wewe si kama nakutisha, ila kwako wewe hii inakuonyesha ujipange sana. Ndio maana hata katika Wakorintho anazungumza, anasema hivi, aliyesimama ajiangalie asije akafanyeje, akaanguka. Mtu aliyesimama ndiye anayetafutwa kuanguka. Aliyeanguka amekwisha kuanguka, haina haja ya kuanguka, labda abilingite tu, labda tu anaburuzika tu anaburuzika, lakini yeye kuanguka alishaanguka zamani. Inabidi utunze hali yako ya kiroho, hata kukiinuka majaribu yasikutoe kwenye reli, kukiinuka majaribu yasikutoe kwenye reli, dhambi isikutoe kwenye reli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunasema hivi, kujaribiwa sio kufanya dhambi. Dhambi ni pale unapokuwa umekubaliana nayo. Watu wote wanajaribiwa, lakini ulipojaribiwa umeshinda au umeshindwa? Kama umejaribiwa ukashindwa, hapo umefanya dhambi. Kama umejaribiwa ukashindwa, umekuja ni mwanamke wa uzinzi, amekuchanganya changanya na wewe ukaingia kwenye mtego, tayari wewe umefanya nini? Umeshindwa. Hali yako ya kiroho inashuka. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini niingie kwenye point namba 2. Kushinda jaribu moja sio mwisho wa safari. Ukiendelea kusoma eneo hili au sura hii, unagundua Eliya alishashinda majaribu mengi sana, vikwazo vingi sana, lakini ndani yake ni kama aliingiwa na hali ya kuridhika. Ni vitu vingapi ambavyo sisi tumevishinda, alafu baada ya kuwa tumevishinda tunatulia na tunalala na tunarelax, tunafikiri tumemaliza. Jaribu ulilolishinda mwaka jana haimaanishi kwamba hautajaribiwa tena.
Mwaka juzi haimaanishi kwamba hautojaribiwa tena. Kujaribiwa kunaendelea. Yawezekana hautajaribiwa katika sura kama ile uliyoishinda, inaweza ikaja sura nyingine, ila jaribu moja kulishinda sio mwisho wa kujaribiwa, sio mwisho wa safari ukasema umefika. Elia alipokuwa amewaua manabii 400, manabii wa Baali 450, na alipokuwa amefanikiwa na amefaulu kuwateka watu katika nchi nzima, wakawa wamemsikiliza, akawa amesema sasa hapa imeisha, mimi ndo ninaonekana hapa, watu wote watanielewa. Kuna muda unaweza ukafikiria hivyo, na ndio maana alipojishtukia anaona huyu Yezebeli anatuma taarifa tena za kumuua, akasema tena hii nayo imetoka wapi? Maana mimi nishamaliza hapa, mambo yangu ninaona yameshakaa sawa, mambo yameshanyooka. Yawezekana naona mambo yamenyooka ni kwenye biashara yako, yawezekana mambo naona ni kwenye kazi zako, kwenye ndoa yako unaona mambo yameshakaa sawa, yawezekana kwenye uzao wako unaona mambo yameshakaa sawa, kwa jamii yako na mambo unayofanya yote unaona yameshakaa sawa. Lakini nataka nikwambie, hapo uliposhinda sio mwisho wa safari. Usirelax, endelea kupambana. Usirelax, sio muda wa kutulia, sio muda wa kulala. Mtu baada ya kuwa ameshinda ile jaribu, anaona mume wake alikuwa anampiga, baada ya kuwa ameshinda jaribu la kupigwa na mume wake, maombi anaacha na ibada anaanza kuweka muda. Jumapili nitaenda, ila ile nina dharura. Ibada ya katikati kwanza nahisi sijui nini, mambo yanaanza kuwa mengi. Alipokuwa hana hela, hana kazi, alikuwa mwaminifu kwenye ibada, alikuwa mwaminifu kwenye maombi, alikuwa mwaminifu kwenye mambo ya kanisa kwa Mungu. Mungu akamsikiliza, akamshindia ile jaribu, akampa pesa, akampa kazi nzuri, akampa kila alichokuwa anakihitaji. Baada ya kuwa amepata, jaribu linainuka tena. Niko busy. Ukimpigia simu, niko busy. Inawezekana wenzetu huku, mimi sio kama wengine, mwenyewe mwambia sasa niko busy. Mchungaji, niko busy sana. Yaani wiki, yani nahisi yani niko busy. Anakuambia niko busy, niko busy. Jaribu tena linainuka. Analala. Hata kama umeshinda jaribu hilo, sijui la kupigwa na mume wako au la kuzuiliwa katika ibada au la kupambana na mapepo au kuwashinda wachawi, hata kama umewashinda bado sio mwisho, inabidi uendelee kupambana.
Amen.
Kama ni kuomba omba, kama ni kufunga funga, kama ni kutoa endelea kutoa. Jamani, haleluya! Sio mwisho, sio mwisho.
Amen.
Usije ukasema nimefika mwisho. Na ndio maana Elia akili zilivyomwambia wewe umefika mwisho, watu wamekuelewa, nchi imetulia sasa. Na huyu mwanamke amekuelewa, na alijua mwanamke amenielewa. Najua sio watu wanazidi kukuudhi na kukuchukiza, na hatimaye moyoni umeona kila mtu ni adui yako. Sijui kama hicho kipengele umewahi kufikia. Ukiona anayepita mbele yako, ukikuta watu wanacheka unafikiri wanakucheka wewe. Ukikuta watu wanaongea tu kidogo mambo yao wanafurahi. Ukipita moyoni unawaza wako wananisema mimi. Unawaza umebaki pekee yako. Hapo tulionekana kama tumekuwa wapweke. Tulipoonekana tumerelax kama tumeshinda majaribu, lakini tulipoonekana zaidi hatuwezi kusonga mbele. Nahitaji muombe Mungu. Yesu yuko mahali hapa.
Oh Jehovah,
Inua mikono yako juu.
Jehovah.
Katika jina, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,